Mtu mmoja alisema, ukiona milango mingine imefungwa, basi jua kwamba kuna milango mingine iko wazi. Ukiona mtu anafunga pale, usipate shida, kuna sehemu nyingine pako wazi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda mbele au kujaribu mara kwa mara. Nenda tu, unavyokwenda mbele utakutana na sehemu nyingine pamefunguliwa. Nafananisha na wakati ule Isaka alipoenda kuchimba vile visima ambavyo Wafilisti walivifukia baada ya kifo cha Ibrahim. Baada tu Ibrahim amefariki, wale wachungaji, wale watu wa Filisti wakaenda wakafukia. Wakati Isaka amekwenda kuchimbua kile kisima cha kwanza kinaitwa Sitina. Kile kisima wakagombania Wafilisti, wale wachungaji wa Gerari wakagombania. Akaondoka Isaka akaenda sehemu nyingine. Akaenda kisima kingine nacho akagombania, akakiachia, akasonga mbele. Alipoenda kisima cha tatu Isaka, Biblia sema maji yakatoka mengi, na hata wale wachungaji wa Gerari hawakuweza tena kugombana naye. Na kisima kile Isaka akakiita Rehobothi, maana yake Bwana ametufanyia nafasi. Kwa ukiona watu wanagombania mahali au watu wamefunga mahali, usipate shida, songa tu mbele na jaribu mara kwa mara. Kuna mahali utafika utakuta milango imefunguliwa. Na hii ndio siri ya maisha. Siri ya maisha, usikate tamaa. Siri ya maisha, wewe songa mbele. Songa tu mbele. Utakutana na watu wababe. Dunia hii kuna watu wababe, rafiki yangu. Dunia hii kuna watu wababe. Kama una moyo mdogo, unakata tamaa, unalala fofofo na pressure inashuka na unafia hapo. Lakini siri ya washindi ni wale wanaosonga mbele kwa mbele. Amen. Ni wale wanaokwenda mbele kwa mbele. Amen. Kwa hiyo mwaka huu songa mbele, nenda mbele. Kadri unavyosonga mbele utaufikia mlango ambao uko wazi. Na Bwana Yesu akufanyie wepesi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.